Mheshimiwa na mpendwa sana Padre Alex, mpendwa mama mkuu wa shirika Mama Sister Honorata, mkuu wa shule Sister Bernadetta, Mheshimiwa Mama Teresia Soka, mgeni rasmi wa siku ya leo, wapendwa bodi ya shule, wanafunzi wa mwaka 2024 walitufanya tuwe hapa siku ya leo, wanafunzi wote katika madarasa mbalimbali, wazazi, wafanyakazi na wote mliojumuika hapa asubuhi ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Wapendwa, kama nilivyosema mwanzoni mwa misa takatifu, leo ni siku ya shukrani kwa Mungu kwa baraka zake nyingi ambazo amejalia jumuiya hii, lakini kwa namna ya pekee wahitimu wetu wa darasa la mwaka 2024. Naomba tumpe Mungu sifa, utukufu na shukrani. Mtakatifu Paulo ametukumbusha akituambia, tena muwe watu wa shukrani, muwe watu wa shukrani. Na Zaburi 116 ya 12 anasema hivi: nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Wapendwa, maneno hayo ni mwaliko kwetu kumpa Mwenyezi Mungu shukrani. Aidha, katika misa hii takatifu, sadaka inayompendeza Mwenyezi Mungu, tunawaombea kidato cha 4, hawa waagwa wetu siku ya leo. Mungu Roho Mtakatifu awasaidie, awakumbushe yote waliojifunza, ili ndoto zao zitimie kadiri ya mpango mtakatifu wa Mungu. Mnapokaribia mitihani ya kuhitimu, ni muda muhimu sana wa maisha yenu. Ni muda wa sala, kumtegemea kabisa Mungu. Ni muda wa utulivu, ni muda wa kuacha mambo mengi ili muweze kuwa focused. Mungu Roho Mtakatifu asiwaache, bali awawezeshe kukumbuka na kuandika vyema ili mfaulu kwa ajili yenu na taifa lake. Nasi tuwaombee afya njema wakati wote wa maandalizi na wakati wa mitihani. Kidato cha 4 2024, hongereni sana, naomba muwapongeze kwa kufikia hatua hiyo. Napenda kutumia nafasi ya adimu na muhimu sana kuwapongeza shule hii, jumuiya hii. Mimi ni mkereketwa sana wa mambo ya elimu, na hivyo huwa nafuatilia sana matokeo ya shule nyingi kwa siri siri, bila ninyi kujua. Napenda niwaambie mpo vizuri, mpo vizuri sana, na hii ni moja ya shule nzuri sana Tanzania yote. Nawapongezeni, hongereni sana. Mambo yanavyokuwa hivyo, si utani, kuna kazi inafanyika. Wazazi, tuwapongeze uongozi wa shule, tuwapongeze walimu, tuwapongeze wanafunzi na wafanyakazi wote. Kazi inafanyika hapa, kweli au si kweli? Naomba tumpe Mungu sifa na shukrani kwa ajili yao. Wapendwa wazazi, asanteni sana kwa kutuamini. Asanteni kwa kutuamini na kuwaweka katika mikono yetu watoto wenu. Wapo mikono salama. Baada ya form 4 ninyi, baada ya form 4 mrudi hapa form 5, sawa? Kwa nini? Mazingira unayafahamu, mazingira ni rafiki, mazingira ni mazuri, mmeyazoea. Asante sana, naomba mshukurie Mungu. Mimi binafsi Nimesoma St. James Seminary kwa miaka 6. Sijawahi kujuta. Kwa vile nilisoma pale mpaka form 4, nafahamu walimu wangu, nafahamu mazingira yangu. Nimerudi pale form 5 na 6, basi nikaendelea tu moja kwa moja. Sasa wewe ukitaka kujaribu, nenda kajaribu shule nyingine. Ujifunze mpaka ufahamu, tayari miezi 6 imeshapita. Waanze kuzoea shule, mwaka umeisha. Waanze sio kumjifunza mwalimu moja moja, tayari mtihani wa form 6. Utafaulu au utafeli? Njooni wapi? Asante Mungu kwa ajili yenu. Siku ya leo, pamoja na masomo mazuri ya tafakari, kuna wazo naliona katika vijana ni vyema kulitafakari. Kuwajibika. Kufanya nini? Kuwajibika. Dhana ya kuwajibika inaunganishwa kabisa katika fumbo la kuumbwa kwetu. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Mwanzo sura ya kwanza ya 26. Tena tukapewa zawadi kubwa, akili na utashi, kutofautisha sisi na viumbe wengine. Mtakatifu Paulo katika ile somo la kwanza amewaambia Wakolosai na anatukumbusha sisi, ninyi ni watu wake Mungu. Watu wa nani? Wa Mungu. Naye aliwapenda akawateua. Alitupenda akatuumba kwa sura na mfano wake. Na hivyo tunapaswa kuwajibika kwa yale yote tunayafanya, kwa sababu Mungu ametupa zawadi ya utashi wa kuamua. Kumbe tunawajibika. Ukifanya chochote lazima ujue kwamba utawajibika. Kikiwa kizuri utawajibika kwa hayo mazuri, kikiwa kibaya kwa mabaya vile vile. Uwajibikaji unahusu uadilifu, unahusu uaminifu, unahusu unyenyekevu, kuwajali wengine, kusimamia haki, hata kuvumilia na kusamehe. Ni kuwajibika. Lazima niwajibike na maisha yangu. Nikiwa mtu wa chuki hailipi, inatuumiza, inatutafuna. Kukosa uvumilivu kimekuwa chanzo kikubwa sana kwa wengi kutafuta majibu mepesi kwa maswali magumu. Kutafuta maswali marahisi rahisi. Hutaki kuwajibika na maisha yako, bali unataka watu wengine wajibike nayo. Kila kitu njoo uombewe, kila kitu kupenda miujiza isiyo na akili yoyote, na kutafuta utajiri wa haraka haraka. Kabla ya kufanya chochote, tambua kwamba mwisho wa siku utawajibika. Utawajibika na matendo yako mwenyewe. Ukiacha kusoma utafaulu au utafeli? Unawajibika na matendo hayo. Ukitegemea miujiza ya kufaulu utafaulu, utafeli? Kuna ambao Mungu anatuita tusali na tusome. Kuna ambao wanaambiwa eti ukilalia chumvi kichwani, sijui kitandani pale, utapata division 1 bila kusoma. Uongo. Mtu akikwambia nini, mwambie nini? Mwambie ni muongo. Soma na sali, Mungu atafanyaje? Atakusaidia. Kwa hivyo ile kupenda miujiza haraka haraka ni kutokutaka maisha ya kuwajibika. Ndio maana nakazia wazo kwamba ni vizuri kuwajibika. Vijana wengi wa shule siku hizi wanatembea na chumvi na maji, sijui na udongo, ili eti wakitumia hiyo wanafaulu. Uongo, utafaulu. Lazima ufanye bidii kuwajibika. Kila unachokifanya uwe tayari pia kupokea matokeo yake. Ukisoma, mbona mmepotea? Ukisoma, usiposoma, ukijiingiza katika ulevi utalewa. Ukikataa malezi utakuwa hivi hivi tu. Uwe tayari kukubali matokeo ya unachokifanya, maana hilo linasema nitamhukumu kila mmoja kwa kadiri ya njia zake. Kitabu cha Ezekieli sura ya 18 aya 30. Tunasoma pia katika maandiko Bwana Yesu anasema toa mahesabu ya uwakili wako. Kuwajibika. Lazima tuwajibike. Tuwajibike katika yale tunayochagua. Dunia ya leo imejaa kutafuta wa kumlaumu. Tukumbuke kwamba Uwajibikaji unaanza na wewe. Yohani Paulo wa Pili Papa anasema the future starts today. The future starts today. Not tomorrow. Not tomorrow. And each of us must take responsibility for our own future. You must take responsibility of your own future. You must. You must. Kwa hivyo uwajibike. Kesho yako utawajibika nayo kwa unayofanya leo. Kwa hiyo wazo la kuwajibika la muhimu sana, na uwajibike na yale unayoyafanya muhimu sana. Usiishie tu kwamba unafanya unafikiria wengine watawajibika, wewe utawajibika mwenyewe na matendo yako. Fanya vizuri utapata mazuri. Sasa wapendwa, niulize swali. Akikupa shilingi 1000 unamwambiaje? Akikupa 10,000, 100,000, 1,000,000, unaongeza sauti? Unaongeza sauti? Ikifika milioni 100 unaongeza na Mungu akubariki. Niseme hivi, uzito wa asante upo kwenye moyo wa mtu. Anaposema asante ya 1000 na ya 100,000, niyo mmesema asante, asante sana, asante Mungu aku. Lakini neno ni nini? Ni asante. Neno ni asante. Ukoma ulikuwa msiba mkubwa, maana mgonjwa alitengwa na alipaswa kaa maporini na kupiga kelele najisi. Aliacha manywele yake bila kuyatunza, kuoga wala nini, kama huko maporini. Na hivyo walipoponywa hawa 10, mmoja tu alikumbuka kuja kutoa shukurani. Shukurani ni chache sana, na Mungu anadai tumshukuru. Ndio maana ameuliza wale kenda wako wapi? Waliponywa wangapi? Wakarudi wangapi? Shukrani. Leo ni shukrani kwa Mungu. Tukumbuke kushukuru. Nimejifunza kwenye maisha yangu ya upadre kwamba usiposhukuru huna sababu ya kuomba, na ukishukuru ukiomba unapata. Ukitaka kusali sali hivi, ukiamka asubuhi mwambie Mungu, Mungu ninakuabudu, nimelala jana usiku, umeniamsha asubuhi sana, ninakuabudu, wewe ni wa ajabu na kushangaa. Ukishamaliza mwambie Mungu, lakini mimi ni mkosefu na mdhaifu, naomba unisamehe. Huwa nakosea mara nyingi, na waangalia wenzangu vibaya, na wakanyaga vibaya wakati mwingine kwa makusudi, na ficha sahani ya mwenzangu. Yote haya Mungu naomba unisamehe. Baada ya hapo namwambia, lakini pamoja na yote haya ninakushukuru sana, umenitunza, umeniepusha hatari nyingi mno katika maisha yangu. Unajua tukiwa wadogo kuna hatari nyingi sana msijue. Ungeweza kuungua moto, ungeweza muda wako kuangusha ukaumia ukafariki. Upo hai mpaka leo. Unamwambia Mungu asante. Baada ya hapo unaomba, lakini Mungu pamoja na hayo yote nina maombi, unampelekea maombi yako. Kwa sababu wanaoshukuru ni wachache. Unaposhukuru pale unakuomba unapata pale kwa urahisi. Lakini nyinyi ambao ni kuomba tu, unaomba naomba niingie form 1, unaingia form 1, unaendelea kuomba form 2, unaomba form 4, unaomba hata ukifaulu kumbuji kushukuru, unapaswa kuketi mbali na kushukuru. Kwa hiyo kidato cha 4 leo mmekaa hapa miaka 4, si michache eti? Miaka 4 ni mingi eh? Mingi tu, si michache. Sasa mnapunguza, baadaye form 6 miaka 2, chuo mkienda miaka 3 na 5, yani hivyo mnapunguza, lakini ni mahali parefu. Na bado unajua ndio umetoka kwenye hali ya nyumbani ile ya kuzoea kukaa na wazazi na nini, unaingia form 1 hapo unaanza kulialia, unahangaika, lakini umepiga safari mpaka hapa. Tumpe Mungu sifa na shukrani tena kwa ajili yao jamani. Hongereni zenu nyingi sana wapendwa wazazi. Hawa vijana walikuwa shuleni na kuna ratiba. Si mnaamsha asubuhi, mnaamka, unajua muda wa kuamka, kuna muda wa kula breakfast, kuna muda wa kusoma, kuna hata muda wa kulala, si kweli eh? Sasa wanatoka hapa wanaondoka kurudi nyumbani. Baba, utakuwa na kengele au utakuwa na nini? Utawaamsha na simu, utafanyaje?
Wazazi wengi hawapendi watoto wawe nyumbani. Samahani, mtanisamee wazazi. Mnapenda wakae shule na sister watunze huko. Kwa sababu wakija nyumbani ni usumbufu. Sasa wanakuja kukaa na nyinyi miezi 6. Yaani mtazunguka. Yaani mtazunguka. Unajua wakati mwingine mnawacheka masista wanahangaika na watoto mpaka wanachoka, yeye unalala usiku saa 8 usiku bado unahangaika nao watoto. Sasa wanakuja kukaa na ninyi. Siwapeleke tuition, kae nao miezi 6 hapo nyumbani. Siwakimbizie kwa shangazi, wewe kaa naye pale nyumbani. Ndio namna ya kumfahamu, namna ya kujua anafanya nini, anafikiria nini. Wazazi mna kazi sio kidogo. Yaani hakuna kengele. Alafu waamke wenyewe waende wasali, wafanye shughuli nyingine, sio kazi rahisi. Wazazi ndio kazi yenu sasa, mkawalee tena. Na wazazi wengi mnakimbia hilo jukumu la kuwalea, mnakimbizia shule shule shule. Kaeni nao miezi 6 usije nani, kaeni nao pale nyumbani. Umwangalie tangu asubuhi kunapokucha, anavyofikiria, anavyofanya, basi hivyo. Kwa sababu ulimwengu wa leo na mambo mengi sana hatarishi. Malezi lazima yaendelee. Malezi lazima muendelee kuwalea. Form 4, ukimaliza form 4 usiseme mambo yameisha. Ndio yanaanza. Ndio yanaanza. Na katika maisha yako na kuhakikishia, cheti utakachodaiwa mahali popote cha kwanza cha form 4. Cheti. Darasa la 7 waulizaji. Umemaliza form 4 ndio kalete cheti. Unaomba kazi, umeshakuwa si chuo, umeenda wapi, umeenda wapi? Cheti cha form 4, cheti cha form 6 na kuendelea. Kwa hiyo cheti cha form 4 cha maana sana kwenu. Kwa hiyo mnapoenda nyumbani malezi yaendelee. Yaendelee. Pale nyumbani wazazi watazame, wale waendelee malezi. Malezi yasiishie tu hapa. Na wazazi wengine ambao labda wako hapo ambao ni wanafunzi wengine, malezi yanaendelea kule nyumbani. Kwenu walimu. Kwenu walimu. Na kwanza kabla ya walimu hawa wanafunzi wangu. Ni wanafunzi. Nelson Mandela, labda mnayemfahamu sana, alisema after climbing a great hill one only finds that there are many more hills to climb. Nelson Mandela. Ukimaliza darasa la 7 unasema napumua nimemaliza. Unaanza form 1 mpaka form 4, sio? Unasema nimemaliza. Unachungulia kuna 5 na 6. Unasema hapa nimefika ni mwisho wa shule, bado sana. Bado kuna bachelors. Ukimaliza bachelors kuna nini kinafuata? Masters. Baada ya masters kuna nini? Hapo unaweza kusema nipumue kidogo niendelee na mambo mengine. Kwa hiyo usilenge hapa palipoisha form 4 imetosha, wala usiseme form 6 imetosha, nenda songa mbele mpaka huko kwenye PhD. Kama wengine wamefika, kwa nini usifike? Kumbe ukiclimb kamlima kamoja unaona tena milima mingine zaidi, na ni hiyo ya kuendelea. Kwa wahitimu muendelee kupambana. Na wahitimu mnapoondoka hapa usiseme Maria Eugenia au Mary June amenifanyia kitu gani, bali umeifanyia nini? Sawa eh? Alisema rais wa Amerika, useme Amerika imekufanyia kitu gani, bali umeifanyia nini? Na tunapenda kuwahamasisha. Mnasikia Ulaya na Amerika kuna shule nyingi nzuri. Wanaojenga si wafadhili, ni hawa. Hawa wanapomaliza wanabaki kuwa wafadhili wa shule. Kifanikiwa, give back to the community. Si kweli eh? Eh? Kifanikiwa, give back to the community. Community yako ya kwanza ni ipi? Hapa. Ndio maana masista watoto wanapomaliza, vijana wamaliza form 4, form 6, weka database yao pole pole. Una track. Kisikia amekuwa waziri wa fedha, muandikie email, mwambie mwanangu ile shule yetu bado ipo. Si kweli eh? Msilenge kwenda chini, nenda lenga juu. Lenga form 4, lenga chini hapana, lenga juu kabisa. Who wants to become a president? Nyosha mkono. Safi. Yule pale kuwa rais. Kabisa. Kwani ulenge chini? Rais wa sasa hivi anaitwa nani? Ni mama ni baba? Kuna shida gani? Anayegombea urais Marekani anaitwa nani? Kamala Harris ni nani? Basi na wengine wengi mnafahamu wengi sana. Lenga juu kabisa. Kwa hiyo masista, tengenezeni database, mtawafuatilia pole pole. Nasikia amekuwa engineer kule, unasema engineer, njoo barabara yetu haipitiki, atakuja atawasaidia. Hivyo na upende hapo uliposoma na utolee kadiri Mungu alivyokubariki. Kadiri ya Henry Ford anatuambia failure is simple opportunity to begin again. Ukifeli sio mwisho. Ukifeli chochote unachokifanya sio mwisho. Kuna watu wameandika mashairi, kitabu cha mashairi miaka 10 haijakubaliwa hata kimoja.
Na baadaye anakubalika, anasonga mbele. Na ninyi muende hivyo hivyo, kila wakati weka nguvu zaidi, weka nguvu zaidi. Wapendwa wazazi, muipende shule yetu, muipende, muiseme vizuri shule yetu, na mulete watoto waje wasome hapa. Muhimu sana. Watoto wanaolelewa katika mazingira kama haya atabaki na kitu kwenye maisha yake tu. Kweli au uongo wazazi? Atabaki na kitu. Kitu gani ni Mungu anajua. Hata toka kama alivyoingia, atatoka na kitu tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Kwa hiyo wazazi, naomba mwekeze hapa. Mwekeze hapa. Walimu wapendwa, kumbukeni mmebeba ndoto za watoto hawa. Jitahidi kuzitafsiri vizuri. Papa Francis anasema nini? Kufundisha ni kazi nzuri sana. Inakusaidia kuona ukuaji wa siku kwa siku kwa wale walio katika uangalizi wetu. Kufundisha, anasema, ni kuwa mzazi. Ni kweli kabisa. Huwezi kumlipa mwalimu jamani. Mimi nimekuwa mwalimu miaka mingi sana. Huwezi kumlipa mwalimu. Yaani mwalimu huwezi kumlipa, maana anafanya kuliko anavyolipwa. Kweli uongo walimu? Kwa ajili hiyo walimu, wapende walimu na kuwathamini. Ninyi wazazi mkianza, wanafanya matokeo mazuri ni uongozi na walimu. Basi muwape moyo, muatie moyo waweze kusonga mbele zaidi. Walimu tunawashukuru sana na kuwapongeza. Wapongezeni tena walimu wetu. Mtaguso wa Pili wa Vatikano unasema nini? Mtaguso wa Pili wa Vatikano unasema uwepo wa mwalimu Mkatoliki katika shule ni Injili, kufundisha kweli za imani bila kuziharibu katika yale anafundisha masomo ya kawaida. Walimu, moyo mkuu katika kuwalea na kuwafundisha hao watoto. Sasa nimalizie hivi. Ulimwengu wa leo una changamoto nyingi sana. Nasema tu mbili basi. Moja, teknolojia ya kisasa. Teknolojia niwahakikishie, haidanganyi wala haisamehi. Rudia. Chochote unachofanya kwenye social media kinabaki. Message zote unazoandika, hata kama umezima taa ukafunga na mlango, haziendi popote, zinabaki. Na nishika vizuri, teknolojia haisamehi wala haisahau. Miaka 10 ijayo utakapokuwa ni mtu mzito, unaomba nafasi fulani, watatrack mameseji yako, wataangalia mambo yako na social media, vitakuhukumu sana. Kwa hiyo be very careful. Huo ndio ukweli ambao hamjui kuhusu mitandao. Unaandika message alafu unafuta pale kwenye screen, unafuta tu, haijafutika huko ilipo, ipo kwenye big data huko, imehifadhiwa huko. Siku wakiomba wataipata tu. Siku naomba siku wanaenda nasema hebu angalia nilikuwa nafanyaje. Wanakuta ulikuwa umepiga picha yako unakunywa sijui bia au nini, umevaa nguo yako ya namna namna. Ziko huko. Watasema huyu hafai kwenye kampuni yetu. Kwisha. Kwa hiyo vijana wangu, kuweni makini sana mambo ya mitandao, kwa sababu haisamehi wala haisahau, na wakihitaji watapata. Ukibrowse chochote kwenye mtandao, wanaweza kutrack ulikuwa unaangalia picha gani, unaangalia vitu gani. Hatari eh? Hatari au kidogo? Kwa ajili hiyo be careful. Itakuhukumu sana, itakuhukumu sana. Na mwisho, kuna mambo yameingia sasa mengi, mkanganyiko kuhusu jinsia. Mungu ametuumba akakuumba me au ke. Baki hapo ulipo. Acha kumsahihisha Mungu na kumvuruga. Acha. Usimsahihishe Mungu. Amekuumba ulivyo na ufurahie kwa sura na mfano wake. Baba abaki kuwa na mama abaki kuwa, ndio Mungu anapenda hivyo. Hayo mambo ya vurugu vurugu zinazosambaa huko LGBTQ vitu gani, achana navyo, havina maana, simply havina maana. Namalizia na msemo wa mwisho wa huyu anayegombea urais wa Amerika, anaitwa Kamala Harris. Anasema hivi, people will tell you you cannot do it. You cannot. People will tell you no one has done it.
You. It is not others told it's not your time. It's not simply do not listen. Do not always say I can. Always say I can. Na utaweza. Ukisema siwezi hauta. Ukisema unaweza uta. Kwa hiyo usikubali kuambia eti oh, wewe huwezi, sio wewe, sio wakati wako. Yote hiyo kataa. Ninaweza, na kwa ajili utafanya mambo mengi sana. Tunaombea baraka za Mungu siku ya leo, miaka hii minne iwe ya baraka kwenu, lakini kumbukeni kwamba lazima kuwajibika kwa matendo yetu, na muwe waaminifu katika safari yenu ya maisha, na mumtegemee Mungu katika yote. Tumsifu